Mwisho kwa mashabiki sasa. Mimi nimesema tuna imani nao, lakini
Kwanza mashabiki wa Young Africans ni waombe tutokeze kwa wingi kwenye mechi dhidi ya Geita Gold pale Azam Complex. Mechi kiingilio mzunguko ni shilingi 2000 kama ambavyo imetangazwa. Tujitokeze kwa wingi. Last time pale tumeenda ilikuwa full shangwe dhidi ya Geita, ilikuwa full shangwe, uwanja ulijaa, hakuna mbaya, mpaka nje watu walizuiwa kuingia. Hiyo ndiyo Young Africans. Kwa hiyo pia na siku ya Jumamosi inshallah mechi itaanza saa 2 baada ya iftar kwa wenzetu wenye imani ya Kiislamu, tuende tukaujaze Chamazi, shangwe liendelee. Muda mrefu hatujaiona Yanga ikicheza bwana, muda kidogo hatujaiona Yanga ikicheza.
Kabisa.
Kwa hiyo twendeni pale, shangwe liamshwe, tuisupport timu yetu pate matokeo mazuri.
Kabisa.
Baada ya hapo tujue tuna safari ya kwenda Nigeria, tuiombee dua timu yetu kubwa ambayo ninalowaomba wana Yanga. Narudia tena kuwaomba, tulichokiamini siku ya jana kwamba ni mechi yetu ya kisasi, basi tushikilie hapo hapo. Sisi Rivers United ni timu ambayo tunaweza tukacheza nayo na tukafanya vizuri dhidi yao. Kwa hiyo tuondokeni tukiwa tuna imani kwamba wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji wazuri, wanaweza kucompete dhidi ya yoyote tukapata matokeo mazuri. Tuiombee dua timu yetu, tuje kwa wingi viwanjani, na uhakika huu ndio mwaka wa kuishangaza Afrika. Huu ndio mwaka wa timu yetu kutengeneza historia kubwa barani Afrika. Hatuna cha kuhofia, hatuna cha kupoteza. Tunaye kocha mzuri, tunao wachezaji wazuri, tunao uongozi mzuri, lakini pia sisi ni mashabiki bora wa mpira Afrika. Hatuna tulichosahau, hatuna tulichobakiza. Tutaingia na Rivers kana kwamba hakuna mechi nyingine mbele, unaelewa?
Inshallah, inshallah.
Na tutacheza nao mechi ya marudiano kana kwamba ndo mechi ya fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Young Africans, imani yetu ni hiyo.
Inshallah.
Tunakwenda kwenye mchezo huu. Mtu akikwambia sisi ni giant, mwambie yes, sisi ni giant mbele ya Rivers, na tutaprove hilo kwenye pitch. Hakuwepo mtu yoyote wa kutufundisha jinsi ya kucheza away tulipokutana na TP Mazembe, tulipomfunga Club Africain. Hakuwepo mtu yoyote wa kutufundisha tulipochukua alama 9 Benjamin Mkapa. Sisi Yanga tunajua jinsi ya kuiandaa timu yetu, tunajua jinsi ya kushinda michezo yetu. Tuungane pamoja, tuwe wamoja, na huu ndio mwaka wa kuweka historia. Ukiona tunapigwa sana mawe na watu, watu wanatuchambua sana, maana yake wameona mbele. Na kheri na tabia hiyo, kheri na tabia ya husda, husda nyingi, kwa sababu ndio njia yenye mafanikio. Tushikane wana Young Africans, twendeni pamoja mpaka mwisho. Huu ndo msimu wa kwenda kuishangaza Afrika, ndo msimu wa kwenda kuitangaza timu yetu tukibeba ubingwa wa Afrika inshallah.